Quran inasema kwamba wake ama wanaume waumini ni wake ama waume wa waumini, yani hao ndio wanaoana, na kama sio waumini hao pia ni wake na waume watu ambao sio waumini. Na kifursi yake ndio hiyo kwamba kama ni ndege aina fulani zitaoana na ndege ambayo zinakutana. Hautakuta ati ndege imeenda ikaoana na nini na mbuzi, mbuzi ikaoana na ng'ombe na ni Kila aina za wanyama zinaoana na aina zenye zinakutana. Sasa sisi binadamu pia ndio sote ni binadamu, lakini kitu ambayo inatukutanisha katika ndoa ni kwamba sisi sote tunatakiwa tukutane kitabia, kiakhlaki, fikra kwa pamoja. Kama hatujakutana, hiyo ndio itakuwa ni ngumu sana. Saizi kuna shida ndio hiyo, na ambaye sasa mimi nitasema kwa njia fulani kwamba wanaume ndio wanafaidika na wanawake ndio wanaumia. Kwamba historia kwamba tukae pamoja alafu tuone itakuwaje baada ya muda tutaoana, ama kama hatutaelewana tutawachana. Mwenye anaumia katika hii hali ni mwanamke na mwenye anafaidika ni mwanaume. Kama mwanaume anataka kukuoa, akuoe kabisa. Kama mwanaume anajua kwamba bado saizi hajaweza kukutaka, basi hiyo mambo iachane. Usikubali kuenda kwa uhusiano ambayo unajua bado hajaamua mwanaume, wewe ndio utaumia. Saizi ni wangapi akina mama na dada zetu wanasema kwamba nimekuwa na mtu miaka 5, 6, 7, na baada ya hapo anakuja ananiambia naona kwamba haiwezekani. Ama si hata hivyo, hata afadhali yeye mwenye anakuja at least anakuambia kwamba haiwezekani, unaanza kujipanga. Kuna mtu unakuta tayari amekaa nawe miaka 4, 5, 6, 7, baada ya miaka 4, 5, 6, 7 anakuja ndio nini? Unapata kujua kwamba baada ya wiki moja ni harusi yake na msichana fulani sijui nini nini nini. Na huyo msichana mwenye ameenda kumtafuta ndio ile sasa ati msichana alimwekea sharti, kama unanitaka ni unioe saizi hakuna nini. Ambaye hiyo hiyo ndio wewe ulikuwa ungetakana umwekee sharti toka mwanzo. Kama ungemwekea sharti toka mwanzo, hapo hapo angekubali na angekuona na wewe, na hiyo story ingekuwa imeisha. Wewe msichana ambaye nasema msichana ambaye bado haujakuwa na mtu yoyote, unakuwa uko na thamani kubwa mbele ya baadhi ya vijana na baadhi ya wanaume, na ukijihifadhi na ukatae ndio anakuthamini zaidi, na umwekee masharti na useme kwamba mimi sikubali isipokuwa kwamba wewe kama unanitaka, enda ongea na babangu, enda ongea na ndugu yangu mkubwa, enda ongea na wajomba zangu. Mimi sio mtu kwamba nime nini, kwa ibara za Wairani wanasemaga kuna baadhi ya mimea huwa zinamea tu barabarani, ambaye mtu yoyote tu akipita anakuja anachuna na anacheza nayo na ameharibu. Lakini kuna mimea zinamea katika ardhi za watu. Jaribu uende kukata, kutoa, kuchukua matunda kwa ardhi ya watu, utaona watu 10 watatokezea wanaanza kukufuata, polisi atakufuata, sijui hata fulani nini nini, utajikuta umeitwa mwizi na umechomwa kwa sababu ulienda tu kwa shamba ambaye iko na mtu wake, lakini za barabarani. Sasa msichana ambaye yeye anaamini ametokana na familia ambaye imejiheshimu, yeye pia anakuja anaambia mtu, kama unanitaka mimi sio mimea ambayo imemea barabarani, unakuja tu unapita unafanya vile unataka. Mimi ni mtu niko na familia yangu, niko na baba yangu, niko na mama yangu. Enda ongea na baba yangu, mama yangu, wazazi wangu, ndio ukuje tu nini. Lakini wewe ukikubali hali kama hiyo, wewe ndio utaumia. Ndio hapa hivi tumesema kwamba muumini anakutana na muumini mwenzake. Lakini sasa kwa hali kama hii, mwenye anaumia hata kama ndio wewe ni muumini na nini na ukose kuweka hiyo masharti, mwenye anaumia zaidi ni wewe dadangu. Na mwenye anafaidika zaidi ni mwanaume. Tuzingatie, tuchunge sana senye tunaenda kukutana watu wawili, partner, mke na mume, ama msichana na kijana, tunataka kuona, usiweke kwamba hali hiyo hiyo ambayo mwanaume ako nayo ndio mimi hali ambayo nitakuwa niko nayo. Hali ambayo mwanaume ameumbiwa ni tofauti na hali ambayo wewe mwanamke umeumbiwa, na opposite yake pia. Kuna baadhi ya sehemu ndio ambazo unakuta upande wa pili ambaye ni wakina baba pia wanaumia, lakini kuumia kwao ni rahisi kuirudisha. Akina baba katika hii masala ya dating, kukutana, sijui tukae pamoja, tutaona future itakuwa nini, mwanaume anaumia tu ni pesa, na pesa ni kitu ambaye atafanya kazi bado itarudi. Ameumia ndio, na unakuta kuna wanaume wanaumia kweli, na tunaona kesi ambazo zinatokezea kwa upande wa wanaume. Kuna wengine mpaka wanakasirika, wanafanya mambo zingine ambazo sio sawa, zikutane na kiakili, zikutane na nini na ubinadamu. Lakini sasa kitu ambaye inakuwa yeye ameumia kivyake, lakini akisema ataweka bidii baada ya miaka 1, 2, 3, mambo labda inaweza ikarudi sawa. Lakini wewe kitu ambacho umekikosa ni tofauti na ni kitu ambacho hauwezi ukakirudisha mahali ambapo kilikuwepo. Sasa baada ya hali kama hiyo, wewe ukishakuwa na mtu kama huyu ambaye amekaa nawe miaka 5, amefaidika na wewe na akakwambia haiwezekani, wewe hautakuwa yule mtu ambaye alikuwa nini kabla miaka 5. Na mtu ambaye atakuja sasa baada ya hapo kukutafuta sio mtu ambaye ulikuwa unatarajia kama ungekuwa miaka 5 iliyopita. Inabidi ushukishe value zako, inabidi tu ukubali, labda ipatikane mtu tu ambaye ako na imani zake ama ako na huruma zake, aseme acha huyu ni dada yetu, alipatwa na mitihani, na hapo ndio aseme wacha tu tusitiriane. Ama labda kuna mtu pia yeye alipatwa na opposite ya mtu kama hiyo hiyo, yeye pia akakuwa na mtu hivi hivi na akakutana ambaye akaharibikiwa yeye, na anaelewa hali kama hiyo ndio nini. Lakini unakuta unaona hali kama hizi zinatokana na kwamba wewe ulitafuta mtu ambaye ni kama wewe, mkakaa kwa pamoja ndio mkaishi. Lakini kama toka mwanzo wewe ulikuwa ni mtu wa ndoa, wa kuolewa, na huyu alikuwa ni mtu sio wa ndoa wala kuoana, ni watu tukae pamoja, let's stay together, alafu baadaye ndio inaeleweka kwamba huyu alikuwa tu ni ku have fun na hataki tu kwa saizi, kwa sababu hana nia ya kuoa, ile tu asikae bila mtu, akona mimi akitafuta kwingine. Sasa wewe ulikuwa ni mtu wa kuoa, huyu alikuwa sio mtu wa kuoa. Kama wewe sio mtu wa kuoa, ujue kwamba uko mbele pia kuna vitu ambavyo itabidi value zako zishukishwe. Kama ni mtu wa kuoa, itabidi uko mbele ujue kwamba hizo masharti ambazo ulikuwa umeweka zitabadilika. Na wewe mtu mwenye sio, narudia tena, wewe mwenye ulikuwa ni mtu wa kuoa, hapo hapo ungetakana utafute mtu ambaye alikuwa ni wa kuoa. Wewe ambaye sio ni mtu wa kuoa, senye unakutana na mtu, tafuta mtu ambaye ni wa kuoa. Muumini anatafuta muumini mwenzake, na mwenye sio muumini anatafuta mtu ambaye sio muumini mwenzake. Kitu moja ingine, uliona nani anataka kuoa anaenda club usiku? Ati wewe unaenda kutafuta mke, unaenda kutafuta club usiku kutafuta mke, kufanya nini huko? Sisi kama Waislamu tuko na namna zetu za kutafuta mke na nini njia zetu. Kuna kitu ambaye naweza kuongezea hapa hivi katika vitu ambazo ni muhimu katika kutafuta mke na kutafuta mume, ni hiyo hiyo tu siku ya kwanza senye atataka kukua na wewe, yani atataka kuelewana na wewe, tutaishi pamoja, tutaishi pamoja. Maneno gani ndiye anakuambia? Ni maneno ya kukuambia in future tutafanya, ama itakuwa sijui nini, ama subiri, ama sijui nini. Kuna mtu unamwambia tu straight, sasa kuhusiana na kuoa unaonaje? Anakuambia ni unaona tu bila hata kuhesitate, anakuambia wewe, mimi nataka nitakuoa, sijui nini nini, twende kwa wazazi. Yaani kuna vitu unamwambia unaona kwamba haoni kwamba kwake ni kitu kikubwa. Wewe umekutana na mtu, umeanza kuongea na yeye nini nini nini, anaanza unaongea naye, unamwambia kuhusiana na wazazi wako, sijui una feel tayari ana open zaidi. Oh, hebu niambie zaidi kuhusiana na mamako, ni mtu ako aje, sijui ni. Yaani ni tayari kwamba anafikiria kwamba wewe mwenye nimekupata, obvious kuna wazazi uko nao, nataka pia nijue zaidi kuhusiana nao kwa sababu in future lazima atakuja. Lakini kuna mtu unaongea kuhusiana na wazazi wako, unaona hiyo story anaanza kuiepuka, sijui nini nini. Wewe huyo ujue kwamba huyo tayari Hana nia kukuchukua, na hata hiyo fikra anaona huyo kwamba itakuwa nini. Lakini ukiona mtu tayari imefika Mother's Day anaanza kukuulizia, anasema by the way, patia mamako zawadi hii ni kutoka kwangu. Ukiona mtu anaulizia hali ya mama yako, baba yako, sijui nini, ujue huyo mtu tayari anajua kwamba uko na familia na lazima aanze ku gain nini heshima ya familia na kuwajua na kuwafuatilia. So hapo hivyo ndio utaweza kupata mke ama mume ambaye mko sawa, inshallah.